Siku moja akaja na ule mkoba wa dawa, ni tumiti tuwili tu tumechongwa sura ya watu. Kamti kamoja kamechongwa sura ya mwanaume, kamti kingine kamechongwa sura ya mwanamke. Sasa ile miti miwili imefungwa inaangaliana hivi, imefungwa kamba nyekundu na vitu vingine vinapitishwa pale na madawa mengine ambayo ya kunuia nuia yamewekwa na waganga wa kienyeji. Sasa alivyofika tu yule dada akatoa ile miti yake, akaongea maneno, akamuita yule kijana Michael. Michael akaangalia, akasimama, akamwendea, akaanza kuwa control na ile dawa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba wamemtengeneza kwenye ulimwengu wa roho aondoke tena kwenye yule dada ambaye alikuwa anamuona huyu, hata kama nikiwa kwenye wheelchair atakuwa pamoja na mimi. Akamtoa, akamnyang'anya tena yule mwanaume, akaanza kuwa naye, akafanya naye miezi 2. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini nilimshukuru sana yule dada, hakuchoka, akasema hii tunaelewana hapa Nigeria, tunajuana. Huyu ameenda kwa waganga wa kienyeji, yule dada akakimbilia kwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwita mchungaji, wakaja na mchungaji kwenye nyumba ya yule bwana. Yule bwana hamtambui tena yule dada, anamwambia ni mimi Beki, anamwambia sikujui wewe ni nani, sikuelewa. Mambo yamevurugika kwenye ulimwengu wa roho. Alafu yule mchungaji aliyekuja akafanya maombi, akawaambia hapa kuna nguvu za giza za hatari sana, naomba turudi tukafanye kifungo angalau cha siku 3, alafu tutakuja kubomoa hayo. Kwa kweli wakarudi. Alivyokuja yule mchungaji kwa mara ya pili akafanya maombi, yule dada ambaye alitengeneza dawa alikimbia mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo ya ulimwengu wa roho. Ninaongea haya kwa sababu haya yote yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kule alikokwenda kwa mganga wa kienyeji, alichopeleka tu ni jina la yule kijana. Alafu yule mganga akamuita kwenye ulimwengu wa roho, akamgeuza akili, akili zikabadilika, zikatoka huko, zikamwendea yule ambaye anaonekana ni mbaya. Lakini kwa sababu nguvu ya Mungu bado ipo, yule dada alifanikiwa kumrudia yule kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba kila kitu ambacho kinafanyika kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, halafu matokeo yake unakuja kuyaona hapa. Usione leo labda mume wako ulikuwa unamuona ni mtu mzuri sana, ni kijana aliyeokoka, lakini amebadilika ghafla tu. Anza kujiuliza, labda kuna kadada kalimwendea hapa. Mke wako alikuwa ni mtu mzuri sana, mwanamke mtiifu, alikuwa anakujali sana, lakini ghafla tu amebadilika. Uanze kujiuliza kuna nini hapa ambacho hakiko sawa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ufunguo wa pili ni ufunguo wa utii. Tukasema kwamba Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Usipokuwa mtii mbele za Mungu huwezi kufikia mafanikio. Hata kama Mungu ameshayaandaa, lakini ukishindwa kutii huwezi kuyafikia. Tukatoa mfano wa Mfalme Suleiman, Mfalme Sauli, samahani. Wakati Mungu alipomtuma alimwambia nenda ukapigane na Amaleki, lakini usilete chochote. Alipoenda kupigana vita, yeye hakaenda kubadili mpango wa Mungu. Akamkamata yule mfalme Agagi, akakamata kondoo wanono, mbuzi wanono, ng'ombe, akawaleta ili kwamba aje kumtolea Mungu sadaka. Ile jambo alilolifanya Mungu akachukia, akamtuma tena Samueli, nenda umwambie Sauli amefanya nini. Na alipofanya hayo tu, sauti ya Mungu ikaja ikamwambia Ulishindwa kutii sauti ya Mungu, mimi Mungu nimekukataa wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunakataliwa na Mungu kwa sababu ya kushindwa kutii, sio watii. Umepokea sauti ya Mungu, unashindwa kuitii. Ufunguo wa tatu nikasema njia. Njia. Njia ni nyingi sana za kufikia mafanikio. Wako wanaopita kushoto, wako wanaopita kulia, wako wanaopita katikati, wako wanaokwenda upande wa nyuma, wako wanaokwenda mbele. Na hizi zote ni njia za kufikia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Zote ni njia zinazotupeleka kwenye mafanikio. Sasa wewe angalia unaipitia njia gani? Maana njia yetu sisi tunayoipitia inajaa miiba na michongoma. Lakini pamoja na kwamba ina miiba na michongoma, lazima tupite humo humo, kwa sababu humo ndimo kuna mafanikio yetu. Lakini watu wengi wanapofika mahali akianza kuchomwa na miiba na michongoma, analegea, anaanza kurudi nyuma. Wakati mwingine mawimbi yanakupiga, unaanza kurudi nyuma, unasema nimechoka. Lakini neno linasema usichoke. Ili ufikie mafanikio lazima upambane, ujue utapambana ili uweze kufikia mafanikio. Mlango wa mafanikio sio mlango rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mlango wa mafanikio sio mlango rahisi. Ni mlango ambao una mambo mengi sana, umebeba mambo mengi sana. Utapigwa, wakati mwingine watu watakusemea mabaya, wakati mwingine utachomwa mishale, lakini ukiwa umezibeba silaha za Mungu utaweza kupinga mishale yote ya yule mwovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ufunguo wa nne ambao tutamalizia leo ni mfunguo wa mtu. Ukirudi kwenye lile andiko letu, ule mstari wa 4, neno linasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye mafanikio kuna watu ambao wametolewa kwa ajili ya kukupeleka kwenye mafanikio. Lakini shida inakuwa ni moja. Hawa watu ili uweze kuwagundua ndio inakuwa shida. Ni nani ambaye atanivusha kufikia mafanikio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa wote wanaowasikia mamilionea sijui nini, hata hawa wote wanaokwenda Freemason na nini, wana watu ambao wanawapitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi nani kati yetu hapa anaujua mlango wa Freemason? Ambaye anajua mlango wa Freemason apandishe kidole juu. Lakini ukitaka kuwajua wapo, na wale ambao wanaujua ule mlango ukiwaendea watakupeleka, watakwambia pita hapa, pita hapa, fanya hiki, fanya na kile, fanya na hiki, upite hivi hapa, ukifika hapa unatakiwa kufanya 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu na sisi ambao ni Wakristo, ili ufikie mafanikio, kuna watu ambao wameinuliwa kwa ajili yako. Huduma yako iweze kuinuka, kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Elisha asingekuwepo kama Eliya asingekuwepo. Tusome kile kitabu cha tuone mfano wa mtu mmoja. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Wakorintho wa pili sura ya 2 aya ya 12 mpaka ile ya 13. Neno linasema hivi: Basi Nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumuona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni Paulo. Paulo anafanya kazi ya injili, anafika Troa, anasema kwamba mlango wa injili ukafunguka kabisa, akafanya huduma, lakini kuna jambo moja ambalo hakuliona sawa nafsini mwake. Ilikuwa ni nini? Kwamba alipoangalia akamwona Tito hayupo. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema pamoja na kwamba mlango wa kufanya huduma hapa umefunguliwa, lakini bado sijamuona Tito ndugu yangu. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu amewaweka ili waweze kukuvusha. Na alipokwenda Makedonia, kwanza baada ya kumaliza huduma pale Troa, akalala usiku, akaona maono kwamba kuna mtu wa Makedonia anamuita. Wakaenda Makedonia. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 9 na wa 10 utaona jinsi walivyokwenda Makedonia. Lakini hata kama wamefika Makedonia, bado hakuona raha, hakuwa na furaha, hakufurahia bado, kwa sababu alikuwa bado hajakutana na Tito. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafanya mambo, unaweza ukajikuta unafanya mambo mengi sana kwenye maisha yako, lakini bado ukajikuta kwamba unakosa furaha kwa sababu kuna mtu amekosa kwenye maisha yako. Haleluya! Na huyo mtu kazi anayoifanya shetani ni moja, ni kuzuia usimuone huyo mtu. Wakati mwingine anatengeneza ugomvi kati yako na yule, wakati mwingine anatengeneza uadui. Wewe unashindwa kuelewa kwa nini huyu, kwa nini mbona ninamchukia huyu mtu. Unashindwa kuelewa kwamba ni kazi ya adui, ametengeneza uadui kwamba kwa sababu anajua ukimfikia huyu basi mambo yako yatanyooka. Sasa anaweka uadui, anakutengeneza wewe unakuwa adui yake, au anamtengeneza yeye anakuwa adui yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya yote ni kutaka kuzuia usifikie mafanikio yako. Sasa hebu tusome ile sura ya 7 ya Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 4 na wa 5. Tuone neno linasema nini. Neno linasema hivi. Wakorintho wa pili sura ile ya 7 mstari wa 4 na wa 5. Ninao ujasiri mwingi kwenu, naona furaha, naona fahari kuu juu yenu. Nimejaa faraja katika dhiki yetu yote, nimejaa furaha ya kupita kiasi. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yenu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote, nje palikuwa na vita, ndani hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba amefika sasa mahali ameanza kuona furaha, kwa sababu ukishuka huko chini utaona amekutana na Tito, amemwona Tito, sasa amemletea furaha. Tito amekuwa faraja yake, kwa sababu anauona sasa mafanikio yameupata mlango, yamempata mtu ambaye atamvusha kuelekea sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka nikufundishe ni kwamba Mungu ili akufikishe kwenye mafanikio, kuna watu ambao Mungu amewaandaa, huwajui. Nilikuwa namfuatilia mwalimu mmoja anasema, hata kama wewe ni tajiri kiasi gani, Usiwadharau maskini. Hata kama unajiona wewe una maisha mazuri sana, usidharau walio na maisha ya chini, kwa sababu hujui ni nani atakayekusaidia kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unayemuona ni maskini leo, huijui kesho yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huijui kesho yake, maana watu unaowaona ni maskini leo, Mungu amewaandaa kuwa watu wakubwa kesho, na hao wanaweza wakakusaidia, maana maisha yako hivi yanakwenda hivi, maisha yako hivi yanapanda na kushuka. Mimi nakumbuka wakati wa vita tumekutana na watu ambao tulikuwa tunawaheshimu sana kule kwetu nyumbani. Umekutana naye kambini, amekuwa choka mbaya, maisha yamekuwa ya chini sana. Unamwona mpaka unasikitika, unasema huyu mzee hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu amewaweka mbele yako. Kinachotakiwa kufanya ni kufanya maombi sana, ili uweze kuwatambua wale watu ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako. Ukiwatambua, ukijua kwamba huyu kwenye hii biashara yangu ili niweze kufikia mafanikio lazima niambatane na huyu, uambatane nao. Kwenye hii kazi ya Mungu, kwenye hii huduma, nikiambatana na huyu Mungu, mafanikio yangu yako hapa, nenda pale. Lakini shetani kazi yake ni kukuficha, kuwaiba hao watu usiwaone. Anaiba kabisa, anawaibia kabisa usiwaone, kwa sababu huo ndio mpango wake, kwamba wewe usiweze kufikia mafanikio. Na Mungu akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi niombe tuanze ratiba yetu ya hawa wanandoa. Nimeambiwa kama wamekuwa tayari, sijui.